Linazo taarifa tatu ambazo zinahusiana na vitendo vya kihalifu, lakini vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria za nchi hii. Taarifa ya kwanza inahusiana na matumizi mabaya ya mitandao ambayo yanaangukia kwenye baadhi ya vifungu vya kisheria ambavyo mtu akitenda kinyume na sheria hiyo basi anaweza akakamatwa, akahojiwa na ushahidi ukakusanywa na ofisi ya mashtaka ikiridhia, basi mtuhumiwa anaweza kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam wiki hii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, linawashikilia akiwemo mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Samuel Muhina. Huyu ana umri wa miaka 31, ni mwandishi na mkurugenzi wa mtandao wa kijamii unaojulikana kwa jina la U-Turn Collection. Huyu ni mkazi wa Temeke. Yeye amekamatwa na wenzake 13 kwa tuhuma ambazo zinachunguzwa za kusambaza video katika mtandao wa kijamii. Video hiyo imesambazwa kinyume cha sheria huku ikiwa inamuonyesha mmoja wa wagonjwa wakiwa katika chumba cha watu mahututi, swala ambalo baada ya kusambazwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na wafanyakazi wake walijengeka na kuwa katika taharuki kubwa. Video hiyo baada ya kusambaa na taharuki baada ya kujitokeza katika hospitali ya Muhimbili ikiwahusisha baadhi ya wafanyakazi wanaofanya katika maeneo mbalimbali ya hospitali ile, ililazimisha uchunguzi uanze mara moja na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA walifuatilia kwa karibu na kumkamata mtuhumiwa niliyemtaja akiwa na wenzake 13, na baada ya kuwapekua walikutwa na vifaa mbalimbali vya kielektroniki zikiwemo kamera mbalimbali, kalamu za kiuchunguzi yani spy pens, lakini pia zilikamatwa miwani ya kiuchunguzi, kofia zenye kamera, laptop memory card, ambavyo vyote vinachunguzwa na mamlaka ambazo zipo kisheria ili kutafuta uhusiano kati ya kile kilichotokea cha kusambaza video ile kinyume na sheria ya mmoja ya mgonjwa ambaye alikuwa kwenye chumba cha ICU na hivyo kusababisha taharuki kwenye hospitali ya Muhimbili. Uchunguzi ukikamilika na kwa kupitia mifumo ya kisheria, hatua za kisheria zitachukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linayo pia taarifa nyingine ambayo inahusiana na kundi la matapeli ambao wanajipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kwa kujifanya wana viwanja vya kuuza, lakini pia wanajipanga kutumia mamlaka mbalimbali za serikali. Wanatengeneza watu wa kufikirika wakiwemo wajumbe wa serikali za mitaa wa uongo, lakini matapeli wanajiwakilisha na baadhi ya wanawake ambao sio wake zao, wakijifanya ni wake zao na eneo ni lao, na hivyo kumwaminisha mtu kuweza kununua eneo na kumwandikisha kwenye mikataba ya uongo.
Matapeli hawa sugu ambao watano wamekamatwa na baadhi yao walikuwa 11 hawajakamatwa, mwezi Februari walifanikiwa kuwatapeli masista wa kanisa Katoliki kutoka eneo la Kipalapala Tabora, ambao walikuwa wanatafuta eneo la kununua kwa ajili ya kufanya shughuli za kidini maeneo ya Goba. Katika mazingira ambayo nimeyaeleza, walijiwakilisha katika mamlaka tofauti tofauti na hivyo kuwashawishi na kufanikiwa kuingiziwa pesa zaidi ya shilingi milioni 100 kwenye moja ya akaunti ya hawa watuhumiwa ambao tumewakamata. Vitendo walivyofanya watuhumiwa hawa havikubaliki kisheria. Ni vitendo ambavyo jeshi la polisi limekuwa likifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba havitokei, na wao kama watuhumiwa wengine watakuwa mfano wa kufikishwa mahakamani ili vitendo hivi visiendelee kutokea miongoni mwa wananchi. Zipo taarifa zingine ambazo zinahusiana na masuala ya kuzuia uhalifu hasa kwenye makundi ya vijana ambao wamejiajiri wa bodaboda. Tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali za baadhi ya wahalifu kuwafuata vijana wale na kuwakodi, na wanapofika mbele kwenye vichochoro kuwanyang'anya pikipiki zao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubaliani na wahalifu ambao wamekuwa wakifuatilia baadhi ya vijana ambao wamejiajiri, wanawakodi na kuwapeleka maeneo ya pembezoni na baadaye kuwanyang'anya pikipiki zao. Wiki hii zaidi ya pikipiki 29 ambazo zimeibwa kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi na wenye viti wa serikali za mitaa ya Dar es Salaam, pikipiki 29 zimepatikana ambazo ziliibwa katika mazingira tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana zingine ziliibwa Kariakoo, zingine Mabwepande, zingine Kimara, Oysterbay pamoja na Kigamboni. Lakini pia watuhumiwa zaidi ya 30 ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kwenye wizi huu, wakiwemo wale wanaonyang'anya, lakini wale watu ambao wanapokea pikipiki hizo na wengine ambao wanafanya biashara za pikipiki hizo wamekamatwa. Wote nao wataingizwa kwenye mifumo ya kisheria na watafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na vijana hawa waendelee kufanya kazi zao bila hofu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaomba wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali za kweli zinazohusiana na vitendo vya kihalifu, lakini ahadi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha ya kutoa zawadi zilizokwisha tangazwa iko pale pale, na wasisite kuleta taarifa za kweli ambazo zitawezesha kupatikana kwa wahalifu kama ambavyo tumetangaza. Nawashukuru.